Bilionea na mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich anafanya kazi kama msuluhishi wa mgogoro kati ya Urusi na Ukraini, na kwa siku za hivi karibuni amekuwa akifanya safari za kutoka Moscow, Istanbul na Kiev. Taarifa zinadai baada ya kuwasili ujumbe ambao umeambatana vipengele vya makubaliano kutoka kwa Ukraini kwenda kwa Putin ili kumaliza mgogoro huo, Putin alimtimua kwa hasira na kumwagiza aende kumweleza Zelensky kuwa ataisambaratisha Ukraine nzima. Abramovich amekuwa akifanya jitihada za kumaliza mgogoro huo ili kujisafisha na kurudisha hadhi yake iliyoharibiwa baada ya kukumbwa na vikwazo alivyowekewa na serikali ya Uingereza pamoja na Umoja wa Ulaya kutokana na ukaribu wake na Rais Putin. Mali nyingi za Abramovich zimetaifishwa na serikali ya Uingereza na Ulaya kwa ujumla, japo boti na ndege zake za kifahari zinazogharimu mabilioni ya pesa bado hazijakamatwa kutokana na kuendelea kukwepa mamlaka husika. Kwa upande mwingine, Rais Zelensky amemwomba Rais wa Marekani Joe Biden kutomwekea vikwazo Abramovich kutokana na mchango wake katika mazungumzo ya kutafuta suluhu. Kwa mujibu wa gazeti la The Times, limeripoti kuwa ndege binafsi ya Abramovich ilionekana ikiondoka Ataturk, uwanja wa ndege wa Uturuki, na kukatisha eneo la Bahari Nyeusi kabla ya kutua Sochi nchini Urusi. Baadaye ndege hiyo ilionekana kuondoka uwanja wa ndege wa Vnukovo uliopo Moscow na kupaa kuelekea Uturuki. Gazeti hilo linathibitisha kuwa baada ya Abramovich kumkabidhi Putin ujumbe wa maandishi wenye vipengele maalum ambavyo rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alidai atatekeleza, Putin alimtumia kutokana na kutokubaliana na vipengele vya makubaliano. Baada ya kurudi Uturuki, Abramovich aliungana na mwanasiasa wa Ukraini Rustem Umerov ambaye inasemekana kuwa ni mpatanishi wa upande wa Ukraini. Taarifa zinasema Umerov na Abramovich hukutana mara kwa mara na kufanya mazungumzo ya ana kwa ana katika hoteli ya hadhi ya nyota 5 inayogharamiwa na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Msemaji wa Rais wa Uturuki Ibrahim Kalin amenukuliwa na gazeti la Hurriyet akidai kuwa mazungumzo kati ya wapatanishi hao yamefikia hatua nzuri, kwani tayari wameshakubaliana kwenye baadhi ya mambo kama vile mambo yanayohusu NATO, Ukraine kupunguza majeshi yake, lakini pia kuilinda na kuithamini lugha ya Urusi ndani ya nchi ya Ukraine. Kalin ameendelea kwa kusema kuwa yapo baadhi ya mambo ambayo bado yanasababisha wapatanishi hao wasifikie mwafaka, ambayo ni kuhusu jimbo la Crimea lililoshikiliwa na Urusi tangu vita ya mwaka 2014, ambalo Urusi anatamka kuwa lipo chini ya miliki yake, na jimbo la Donbas ambalo kwa sasa limeshikiliwa na majeshi ya Urusi baada ya uvamizi wa vita hii inayoendelea.
Rais wa Urusi Vladimir Putin ametia saini amri ya kuagiza wanajeshi vijana wapya 134,000, hatua inayotajwa ni kuliongezea nguvu jeshi la nchi hiyo, huku ikihusisha vijana wenye miaka 18 mpaka 27. Amri hiyo inakuja wiki 5 baada ya uvamizi wa Urusi ambayo imeingia katika upinzani mkali wa Ukraine. Wakati wa huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema Ukraine inajiandaa kwa shambulizi mapya kabisa ya Urusi katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo.
Ni rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akipokelewa kwa shangwe baada ya hotuba yake ya mtandaoni alipolihutubia bunge la shirikisho la Australia.
Any business.
Uovu usioadhibiwa unajirudia, na ningesema uovu usioadhibiwa unarudi kwa msukumo na hisia kubwa. Kama ulimwengu ungeiadhibu Urusi mwaka 2014 wakati wa uvamizi wa Crimea kwa kile ilichokifanya, kusingekuwa na ugaidi wowote, haswa uvamizi wa Ukraine kwa mwaka 2022. Tunapaswa kurekebisha makosa hayo ya kusitisha na kuyasahihisha sasa.
This evil armed.
Katika hotuba hiyo, Rais Zelensky amerudia wito wake wa kutaka hatua kali zaidi zichukuliwe dhidi ya Moscow.
We need
Tunahitaji vikwazo zaidi dhidi ya Urusi.
Urusi vikwazo vikubwa hadi waache kuzishambulia nchi nyingine kwa makombora ya nyuklia. Wanapaswa kulipa gharama kubwa kwa kusababisha machafuko. Hakuna meli ya Kirusi inapaswa kuruhusiwa katika bandari nyingine za kimataifa. Kununua mafuta yao inamaanisha kulipia uharibifu wa usalama wa dunia.
Huku Urusi ikiendelea na uvamizi wake nchini Ukraine, tayari Rais Putin ametia saini amri ya kuandikishwa jeshini kwa vijana zaidi ya 130,000 kila mwaka ili kulipa nguvu zaidi jeshi la Urusi. Hatua hiyo inakuja kipindi ambacho wachanganuzi wa mambo wanasema huenda Urusi ikawa imepoteza idadi kubwa ya wanajeshi katika vita vinavyoendelea. Lakini kauli hiyo ya Rais Putin kuhitaji vijana kujiunga na jeshi la Urusi ina maana gani? Huyu hapa Emmanuel Shayo, mchambuzi wa masuala ya usalama na siasa za kimataifa.
Urusi ni kweli ndiyo Rais Putin ametoa oda ama ametoa amri ya kuongeza zaidi ya vijana 130,000 takriban kuingia jeshini, lakini yote hiyo inaleta picha dhahiri kuwa Russia anataka kutetea maslahi yake ya kitaifa ndani ya taifa lake la Urusi pamoja na nje ya mataifa. Kutizama kinachoendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi pale ni Urusi anataka kuendelea kusisitiza ama kuonyesha kwamba ana maslahi mapana dhidi ya Ukraine, na vile vile anatetea ile hali yake ya kuonyesha kwamba bado anatawala na bado yuko Kisoviet zaidi. Ndio maana unaona hali inaendelea kule na anazidi kuimarisha mifumo yake ya ndani ili kuweza kujiweka vizuri kiulinzi zaidi na kiusalama zaidi ili aweze kuendelea kuongeza nguvu mbeleni.
Kwa upande wake, mkuu wa shirika la kijasusi la Uingereza Jeremy Fleming amesema rais wa Urusi Vladimir Putin amehukumiwa vibaya sana nchini Ukraine. Fleming ametoa maoni hayo wakati wa hotuba katika mji mkuu wa Australia, Canberra.
It's clear he's misjudged
Ni wazi aliona vibaya upinzani wa watu wa Ukraine. Alidharau nguvu ya muungano, matendo yake yangezidisha. Alidharau matokeo ya kiuchumi ya utawala wa vikwazo na alikadiria kupita kiasi uwezo wa jeshi lake kupata ushindi wa haraka.
to secure a rapid victory.
Wakati hayo yakiendelea, mapigano yameendelea katika sehemu kubwa ya Ukraine licha ya ahadi ya Moscow ya kupunguza shughuli zake za kijeshi katika mikoa miwili ya kaskazini, Kiev na Chernihiv. Jeshi la Ukraine limeripoti kupelekwa tena kwa wanajeshi, lakini likaonya kwamba Urusi inakusanya tena vikosi vyake ili kuanza kushambulia tena sehemu zinazodhibitiwa na serikali za Donbas, eneo la mashariki linalojumuisha mikoa ya Donetsk na Luhansk, huku serikali ya Ukraine ikituma makumi ya mabasi huko Mariupol katika juhudi mpya za kuwaondoa wakimbizi na kuwapelekea misaada ya kibinadamu.
Rais wa Urusi Vladimir Putin ametishia kusitisha kandarasi za usambazaji wa gesi asili ya Urusi kwenda nchi za bara Ulaya kuanzia Ijumaa hadi pale wateja watalipia gesi hiyo kwa sarafu ya Kirusi ya rubles. Katika hotuba yake ya video, Bwana Putin alisema ametia saini amri inayoweka sheria za kufanya biashara na kile alichokiita nchi zisizo marafiki.